Msanii nyota wa muziki wa Bongo Flava Harmonize anaendelea na ziara yake ya kimuziki nchini Afrika Kusini, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya albamu yake mpya inayosubiriwa kwa hamu kubwa inayokwenda kwa jina la 31. Katika hatua ya hivi karibuni, Harmonize amekutana na wasanii maarufu wa Afrika Kusini Focalistic na Chicco maarufu kama Ch'cco Alot ndani ya studio za Area Music ambazo zinamilikiwa na mastaa wa muziki nchini humo akiwemo pia Focalistic mwenyewe. Lengo kuu la kikao hicho cha studio ni kufanya kazi ya pamoja, collaboration, kama sehemu ya kuongeza ladha ya kimataifa kwenye albamu hiyo. Ushirikiano huo unaashiria dhamira ya Harmonize ya kuleta mabadiliko na utofauti katika muziki wake kwa kuunganisha nguvu na vipaji vya kimataifa. Kupitia video zilizozagaa mitandaoni, mashabiki wameonekana kuwa na msisimko mkubwa, wakisubiri kwa hamu kusikia kile kitakachozaliwa kutoka kwenye ubunifu wa pamoja kati ya Harmonize na mastaa hao wa amapiano kutoka Afrika Kusini. Albamu ya 31 inayotarajia kuwa miongoni mwa kazi bora zaidi katika safari ya muziki ya Harmonize imeanza kuonyesha viashiria vya ubora wa hali ya juu kutokana na namna msanii huyo anavyowekeza muda, rasilimali na ubunifu wake katika kila hatua. Tayari ameshaonekana kushirikiana na wasanii mbalimbali kutoka mataifa tofauti ikiwemo ni pamoja na Afrika Kusini, Misri, jambo ambalo linaonyesha wazi kuwa albamu hii inalenga kuvuka mipaka ya muziki wa Afrika Mashariki na kuwa kazi ya kiwango cha kimataifa. Mbali na Focalistic na Chicco, Harmonize anatarajia kuendelea kufanya kazi na wasanii wengine wakubwa wa kimataifa kabla ya kukamilisha albamu hiyo. Kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, Harmonize amedokeza kuwa 31 haitakuwa tu albamu ya kawaida, bali ni kazi ya sanaa inayoelezea safari yake ya maisha, mafanikio, changamoto na matumaini kwa sauti na mitindo mbalimbali inayogusa mioyo ya mashabiki wake duniani kote. Mashabiki wa Harmonize maarufu kama Konde Gang wana kila sababu ya kusubiri kwa hamu kazi hii kubwa ambayo huenda ikawa miongoni mwa albamu bora zaidi kutokea Afrika kwa mwaka huu. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Dems Media. Nikombe kusubscribe, lakini pia usikose kuacha maoni yako, kulike na kushare na wengine. Tukutane wakati mwingine kunako majaliwa.